Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mwamwe. Onyo kali limetolewa dhidi ya wamiliki wa vilabu vya kujivinjari almaarufu disco kutokana na maeneo hayo kuongezeka. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, ongezeko la maeneo hayo limeathiri pakubwa kiwango cha elimu.
Ni kauli iliyotolewa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa wakati wa mkutano na maafisa kutoka nyanja tofauti ikiwemo wale wa kaunti pamoja na wale wa kushughulikia masuala ya watoto na kina mama. Kulingana na kamishna huyo, wanafunzi wengi wa shule za msingi wamejiingiza katika masuala ya kutembelea vilabu hivyo, hali iliyopelekea wengi wao kuacha shule.
Wengi wanaoingia kwa hizi discos, keshas ni watoto wa shule. Na statistics saa hizi inaonyesha kwamba there is a very high school dropout rate kwa shule, hasa watoto wa primary. Utawakuta wengi tu wanarandaranda mitaani. Tumekubaliana hizi discos, keshas zifungwe mara moja.
Hata hivyo, Marwa amenyoshea kidole cha lawama viongozi pamoja na wazazi kwa kutowajibika na kuzembea katika ulezi wa wana wao.
Na wale wazazi wao watoto wako wapi? Where are they? Where are the parents also? Chiefs, where are they? Surround round hao watoto wote, wawaambie wazazi wako wapi, muite wazazi.
Aidha, amesema kuwa visa vya ubakaji pia vimeongezeka, hivyo basi akawataka maafisa pamoja na mahakimu kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki kwa haraka.
Wale wote watakaopatikana wamehusika washikwe kwa haraka, wawe processed kotini ili victims wapate justice.
Machifu wa maeneo tofauti wametakiwa kuhakikisha kuwa mabango yote ya kutangaza shughuli za uganga yanaondolewa. Mapema juma hili, kamishna huyo aliamuru maafisa wa kaunti kubomoa na kuondoa mabango yote yanayotangaza shughuli za uganga katika maeneo tofauti, huku zoezi hilo likitimizwa hapo jana. Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Kwingineko, mahakama ya hapa Mombasa imewaachilia kwa dhamana ya shilingi 800,000 kila mmoja au shilingi 50,000 pesa taslimu wanafunzi 15 waliopatikana na karatasi ya Kiswahili ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 hapo jana. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Wanafunzi 15 waliokamatwa na karatasi la Kiswahili la mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wamefikishwa hapa katika mahakama ya Mombasa hii leo. Washukiwa hao walikamatwa hapo jana katika shule ya msingi ya Changamwe iliyoko hapa mjini Mombasa. Wote wamekanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi na kuomba mahakama iwaachilie ili waweze kuendelea na mtihani wao wa kitaifa unaoendelea kote nchini. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 26 mwezi Novemba mwaka huu. Na katika mahakama nyingine, jamaa wawili kutoka eneo la Majengo watabakia kizuizini kwa muda wa siku 10 ili kufanikisha uchunguzi dhidi yao kwa madai ya kumdunga afisa wa polisi kisu. Lukman Hatiba na Swalem Barak walikamatwa hapo jana baada ya kupatikana na madawa ya kulevya, na wakati wa kukamatwa kwao mmoja wao akamdunga afisa wa polisi kisu. Haya ni kutokana na afisa mchunguzi katika kesi hii Koplo Jared Oroko. Aidha, mshukiwa wa kwanza Lukman Hatiba ana kesi nyingine mahakamani ya jaribio la mauaji ambayo bado haijakamilika kusikizwa. Wawili hao watarudi tena mahakamani mnamo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu chini yake hakimu mkuu Richard Odenyo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.
Wakazi katika kaunti ya Mombasa na taifa zima kwa jumla wametakiwa kushirikiana katika kuwasilisha taarifa kuhusu wahalifu. Kauli hii ya kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa imejiri siku moja tu baada ya mshukiwa mkuu wa ugaidi kukamatwa katika operesheni iliyotimizwa kutokana na ushirikiano wa wananchi. Inaarifiwa kuwa Lukman Khatib na mwenzake Ahmed Swale walikamatwa hapo jana katika mtaa wa Majengo, eneo bunge la Mvita. Hata hivyo, Marwa amesema kuwa juhudi za kuwasaka washukiwa wa uhalifu bado zinaendelea huku wakitarajia kukamata washukiwa wengi wa uhalifu hivi karibuni.
But so far I can confirm to you Lukman and his colleague who is called Ahmed Swaleh Faraj. Hawa ni wageni wa serikali na kuna wengine wameshikwa na operation will continue.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mwambao kutoka hapa jijini Mombasa, na kufikia hapo napumzika kidogo, alafu nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Wakazi wa hapa Mombasa walalamikia uhaba wa maji katika makazi yao na sehemu za kufanyia kazi, na swala hili limeibua hisia mbalimbali miongoni mwao. Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la maji hapa jijini Kombo Rajab Kombo amesema kwamba tayari swala hilo limeshughulikiwa. Bright Mwandodo na taarifa hii kwa kina.
Maji ni uhai. Msemo huu umekuwa ukitumiwa tangu jadi kuashiria umuhimu wa bidhaa hiyo. Lakini kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, imetimu majuma mawili sasa tangu kupotea kwa bidhaa hiyo, jambo ambalo limepelekea wakazi kuhangaika pakubwa kutokana na uhaba wa maji. Hali hiyo imekashifiwa vikali na wakazi katika kaunti hii, huku wengi wakilimbikizia serikali lawama kwa kuzembea katika kutekeleza majukumu yake.
Siku ya kufanya kampeni wanakuja wanakuambia mambo mengi na hakuna hata moja linalokuwa. Basi sisi twaomba serikali ifanye bidii tupate maji. Maji ndio muhimu.
Kwa upande wa baadhi ya wachuuzi wa maji wakitumia mikokoteni, wamelalamikia ukosefu wa fedha kutokana na kukosekana kwa bidhaa ambayo wanaitegemea katika kukimu maisha yao.
Tutauza ndio shilingi kama ni shilingi 40, kwa sababu idadi ambayo maji yameongeza bei mferejini si idadi ambayo tunanunua kila siku. Na ingalau hata kitu ambacho kimefanya maji yameongezeka bei ni kule kununua na kufanya nini na kuuza.
Vile vile, wakazi wamedokeza kuwa uhaba huo wa maji safi umewalazimu baadhi kutumia maji ya kisima yenye kiwango cha juu cha chumvi ikilinganishwa na maji safi, huku wengine wakidai kuwa maji hayo huwasababishia aina mbalimbali za maradhi.
Ukinywa hayo maji unasikia kambe tumbo la kugeuka atakuhara.
Watoto wagonjwa hawawezi kunywa maji ya kisima, ni tabu tu.
Hata hivyo, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa bodi ya usambazaji maji ukanda wa Pwani, Kombo Rajab, ameelezea kuwa idara husika imeshughulikia swala hilo la uhaba wa maji na hali inatazamiwa kurejea shwari.
Swala la maji limekabiliwa na maji yamerudi na sehemu zote maji yanakuwa yanatembea vizuri. Ni umuhimu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunapeana huduma ipasavyo na tunafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba wakazi wa Mombasa wanakunywa maji safi ambayo hayatoweza kuwadhuru.
Ikiwa hii si mara ya kwanza kwa kuangaziwa swala la uhaba wa maji jijini Mombasa na kaunti jirani ya Kilifi, je, ni hatua zipi zinazochukuliwa ili kuhakikisha kwamba tatizo hili halitokei tena? Ni hapa Kisauni Mjambere ambapo wakazi wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa maji kwa wiki mbili sasa, lakini maji yameanza kuonekana yakitoka japo kwa uchache. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, jina langu ni Bright Mwandodo.